Naam, asante sana mwanahabari wetu Duncan Khaemba kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, mfasiri wa lugha ishara ni Flora Atieno wala si Agondoa. Majaji saba wa mahakama ya upeo kwa sauti moja wametupilia mbali kesi ya kupinga uchaguzi wa William Ruto kwa misingi kwamba mawakili wa Raila Odinga na Martha Karua hawakuwa na ushahidi wa kutosha.
Hata hivyo, mahakama hiyo imesema kwamba itachapisha hukumu kamili katika muda wa siku 21.
Lakini kabla ya hilo, mwanahabari wetu Leila Mohamed anaangazia masuala makuu yaliyoangaziwa kwa kina na mahakama hiyo.
Majaji wa mahakama ya upeo wamesema kwamba walalamishi katika kesi hii wamekosa kuthibitisha kwa uhakika ushahidi wa kutosha kwamba waliolalamisha katika masuala manane yanaweza kubatilisha uamuzi wa IEBC wa Agosti 15. Suala la kwanza ambalo majaji waliangazia ni ikiwa teknolojia iliyotumiwa na IEBC katika uchaguzi wa mwaka 2022 iliafikia mahitaji ya uwazi, uadilifu, usawa na kutoa matokeo yasiyokuwa na dosari.
Upon considering all the pleading submissions and the ICT scrutiny and inspection tallying and recount report, which fully examined the IEBC's result transmission system, RTS, we are not persuaded by the allegation.
Mahakama ilisema kwamba haikushawishiwa vilivyo kwamba dosari za aina yote zilijitokeza katika mfumo na usalama wa teknolojia katika uchaguzi huu. Swala la pili lilikuwa iwapo kulikuwa na kuhitilafiwa kwa shughuli ya kuweka fomu 34A kwenye mtandao na jinsi matangazo yalivyotokea katika kituo cha kupiga kura na kuwekwa kwenye mtandao huo. Hapa pia mahakama imesema kwamba hamna ushahidi kamili kwamba jambo hili lilifanyika.
The registrar's report shows that the original forms 34A from the contested polling stations, which were allegedly intercepted, were exactly the same as those on the public portal.
Majaji walikashifu jinsi ushahidi wa Celestine Opio na Arnold Oginga ulivyojipata mahakamani na kuwasuta mawakili waliokubali kuwasilisha mahakamani ushahidi ambao mahakama inadai ni wa kughushi.
Those averments contain no more than incredible and hearsay evidence.
Aidha, mahakama pia imetupilia mbali ushahidi wa John Githongo ambao imeutaja kama ule ambao hautimizi mahitaji ya uzito wa ushahidi kisheria.
The affidavit of John Mark Githongo, which may contain forgeries, are also dismissed for not meeting the evidential threshold.
Vilevile, ushahidi uliotolewa na wakili Julie Soweto ulitupiliwa mbali na mahakama.
This also turned out to be no more than hot air, and we were taken on a wild goose chase that yielded nothing of probative value.
Suala la tatu lilikuwa kuhusu ukaguzi wa fomu 34A ambazo zilitundikwa kwenye mtandao wa IEBC, zile zilizofikishwa Bomas na maafisa wa IEBC na zile ambazo mawakala walitia saini. Katika tathmini yake, mahakama inasema kwamba haikupata tofauti yoyote katika stakabadhi hizo.
In which
Mahakama ilikuwa imeombwa kutoa mwelekeo ikiwa uchaguzi ulioahirishwa Kakamega, Mombasa na maeneo mengine 6 yanayotajwa kama ngome za kisiasa za mgombea mmoja, ikiwa kulikuwa na hila kwa upande wa IEBC. Mahakama inasema haikupata dosari ya aina yoyote na kwamba IEBC ilifanya hivyo kisheria. Swala lingine lilikuwa ikiwa kulikuwa na tofauti ama dosari kwenye kura zilizopigwa kwa urais na viti vingine vitano vilivyopiganiwa. Mwenyekiti Wafula Chebukati alikuwa amedaiwa kutekeleza majukumu yote ya tume na kutowahusisha makamishna wenzake. Swala la walalamishi ni je, Chebukati alifanya hivyo bila kupata ushauri wa makamishna wote? Majaji wanasema kwamba japo kumeonekana mpasuko kwenye tume, hilo halikutatiza shughuli ya kukagua na kujumuisha kura kama inavyohitajika kisheria. Swala lingine kuu lilikuwa ikiwa William Ruto alishinda uchaguzi kwa asilimia 50 na kura moja zaidi. Mahakama inasema kwamba japo kumekuwa na hisabati iliyofanyika na kuwasilishwa mahakamani, Ruto alipata kura za kutosha kutangazwa mshindi. Leila Mohamed, NTV.
So doing.